A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid, kama kawaida tukiwa na kitabu chetu cha Hidayatul Mustafid fi Ahkami at-Tajwid. Na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea pale tulipoishia katika darasa iliyotangulia, ambapo tuliangalia maddu al-badal. Leo inshallah tutaangalia maddu al-iwad na tutaangalia mada nyingine kama muda utatosheleza. Lakini kabla sijaanza darasa yetu, nikumbushe tu kwa yule ambaye ndiye mara ya mwanzo amepata darasa hizi na anahitajia kupata darasa zilizotangulia, basi njia ni nyepesi kabisa, ni kuingia katika YouTube na kusearch jina la Soud Luheta. Utaingia katika channel ya Soud Luheta na utazipata darasa zote kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Na ikiwa ni mara yako ya mwanzo umeingia katika channel hiyo, basi usisahau kusubscribe, lakini vile vile kulike video kama unaona umepata faida, kuacha comment kama una maswali, maoni au ushauri, lakini vile vile usisahau kuwafikishia wengine, kusambaza kwa watu wengine video hizi ili nao waweze kupata faida ikiwa unaona kuna faida. Kwa leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, kama kawaida yetu tuko nasoma swali na jawabu lake na kufafanua kile ambacho kinatakiwa kufafanuliwa. Swali letu tunasema, ma huwa almaddu al'iwadhu wa ma qadru maddihi? Ma huwa almaddu al'iwadhu, ni ipi hiyo maddu al'iwadhu? Maddu ambayo inaitwa al'iwadhu. Iwadh, neno hili maana yake ni badala, yani mtu umetoa kitu kingine na ukapewa kitu kingine. Maana kulikuwa kuna kitu ukakiondosha ukaweka kitu kingine, lakini haikuitwa badal kwa sababu kuna mada nyingine inaitwa ni badal tulioangalia mwanzo. Kwa ili kutofautisha baina hili na hili ikatumika hii mada al-iwadhu, maana yake ni kubadilishwa kitu ikapewa kitu kingine. Kwa hiyo ma huwa al-maddu al-iwadhu, ni ipi hiyo maddu al-iwadhu? Wama qadru maddihi, na ni kipi kiwango cha uvutaji wake? Je, inavutwa haraka ngapi katika uvutaji? Aljawab, jawabu ni kwamba maddu al-iwadhu huwa alwaqfu, ni kusimama ala tanwini almansubi, katika tanwini iliyokuwa ya nasbi. Yani mwisho wa neno kuna tanwini, tanwini ambayo ni fathataini. Manake watu wa nahwu wanajua nini maana ya nasbi, kunasibisha neno manake nini? Bi maana ni neno ambalo lina hukumu ya nasbi ambayo imepewa alama ya kuwepo fatha. Kwa ni ile fathataini, kusimama katika tanwini ambayo ipo ina fathataini fi akhir alkalima, mwisho wa neno. Yani tuna neno tunasoma, tunataka kusimama mwisho wa neno, lakini hili neno mwisho wake lina fathataini, mwisho wake lina fathataini. Kwa hiyo pale mtu anasimama katika ile neno ambalo imeishiwa na fathataini. Wa qadru maddihi harakatani, na kiwango cha uvutaji wake ni haraka mbili. Mithalu dhalika, mfano hayo, mfano na neno ali, ilivyokuwa aliman, aliman, mwisho kuna fathataini, lakini unavuta usimama alima, husimami tena aliman. Ile tanwini unaiondoa na kuifanya kuwa madda. Unaona? Kwa hiyo hapo imebadilishwa ile tanwini, imebadilishwa kufanywa kuwa ni herufi ya madda ya kuvuta. Kwa hiyo nadhani kufahamu kwamba ni tanwini ambayo ni fathataini, si kasrataini wala si dhammataini. Tayeb, kwa anasema huwa alwaqfu ala tanwini almansub, ni kusimama katika tanwini iliyokuwa imenasibishwa ambayo ni fathataini fi akhir alkalima, mwisho wa neno. Wa qadru maddihi, na kiwango cha uvutaji wake ni harakatani, haraka mbili, kama tunavyovuta mad tabi'i. Mithalu dhalika, mfano hiyo ni neno alima, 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 ilikuwa ni aliman, vile vile ilikuwa ni hakiman, lakini unavuta hakima, hakima, si hakiman. Tayari nadhani itakuwa imefahamika. Kwa hiyo madul iwad ni kuibadilisha tanwini ambayo umesimama nayo na kuifanya kuwa ni madda tanwini, lakini hii tuhakikishe kwamba iwe ni fathataini, usije kuvuta katika kasrataini wala dhammataini, kama unavyoona katika mifano alima, samia, basira, hakima. Namna hiyo unavuta haraka mbili kama ilivyokuwa katika mad tabi'i.
Swali linalofuata ameuliza, ma huwa almaddu lazimu almuthaqqalu alkalimiyu? Ma huwa almaddu lazimu, ni ipi mada ya lazim almuthaqqal iliyokuwa nzito, alkalimi ya neno. Yaani maana hili ni neno zima, katika hili neno kuna mada ambayo ya lazim, lakini hii mada ni nzito kwa neno. Ni ipi hiyo mada? Anasema ma huwa almaddu lazimu, ni ipi mada ya lazim almuthaqqalu alkalimiyu, ambayo ni zito katika neno. Anasema huwa an yakuna, ni kule kuwepo baada harfi almaddi, baada ya herufi ya madda, yani kule kuwepo baada ya herufi ya madda harfun mushaddadun, kuna herufi yenye kuwa na shadda. Yani baada ya herufi ya madda mbele yako ikaja herufi nyingine ambayo herufi hiyo ina shadda. Fi kalimatin wahida, na hii ni katika neno moja. Yani neno moja, hilo neno moja ndani yake kuna herufi ya madda, na baada ya herufi ya madda kuna herufi yenye kuwa na shadda. Nahau, mfano wala dhalli, mwi katika baada ya dha kuna alifu dha, baada hii alifu kuna nini? Kuna lamu yenye kuwa na shadda mbele yake. Kwa hiyo hapo imekuja herufi ya madda, baada ya herufi ya madda imekuja herufi yenye kuwa na shadda. Wala dhall, hiyo lamu ina shadda. Vile vile as-sakh, kuna kha yenye kuwa na shadda baada ya kuwa na kuna alif ya madda. Atta, baada ya alif kuna mim mbele, tam, tayari, wama ashbaha dhalika, na mfano wa hayo. Kwa hiyo ni kama hivi tulivyoona neno moja, katika hilo neno moja ndani yake kuna madda, baada ya herufi ya madda kuna herufi nyingine ambayo ina shadda. Hii ndio inaitwa ni maddu allazimu almuthaqqalu alkalimiyu. Kwa hiyo kama tulivyoona hapo, wala dha, baada ya dhadi kuna alif, na baada ya alif kuna lamu yenye kuwa nini na shadda. Baada kwa neno lingine was sa sa, baada ya swadi kuna alif, na baada ya alif kuna kha yenye kuwa na shadda. Kwa hiyo hapa baada ya madda kuna herufi yenye shadda, ndio imepatikana hiyo maddu ambayo inaitwa allazimu almuthaqqalu alkalimiyu. Ma miqdaru maddihi, ni kipi kiwango cha uvutaji wake? Tunapokuta madda ya namna hii ambayo imekuja herufi ya madda, baada ya herufi ya madda kuna herufi yenye kuwa na shadda katika neno moja, si maneno mawili tofauti. Ma miqdaru maddihi, ni kipi kiwango cha uvutaji wake? Akajibu miqdaru maddihi, kiwango cha uvutaji wake thalathu alifatin, ni alifu tatu, yani bimaana bisitti harakati, kuvuta haraka sita. Tumeona madda tabi'i tunavuta haraka ngapi? Mbili. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mara tatu ile madda tabi'i unapokuta kuna maddu allazimu almuthaqqalu alkalimiyu, yani bimaana ikija alifu, ikija madda, wa baada ya madda ikaja herufi yenye kuwa na shadda, basi hapo utakiwa uvute haraka sita, haraka sita. Kama wala, ndio maana katika swala wala dhalli, wala dha, unakuta dhadi inavutwa sana kwa sababu mbele kuna herufi yenye kuwa na shadda, imepatikana maddu allazimu almuthaqqalu alkalimi. Kwa hiyo hiyo ndiyo mada yetu ya pili kwa leo, ambayo ya mwanzo umeangalia ni maddu al-iwad na pili ni maddu allazimu almuthaqqalu alkalimi. Nadhani tutakuwa tumefahamika namna gani inavyokuwa maddu al-iwad na namna gani inakuwa ni maddu almuthaqqalu alkalimi. Imebakia ni kwako wewe kujitahidi kufanya mazoezi ili uzoee usomaji huo, lakini kwa kuwasikiliza wale wasomaji wazuri katika ulimwengu ambao wanasoma kwa vizuri na kila herufi kuipa haki yake na kusababisha ambayo unajifunza kupata kujua vizuri namna gani utatamka herufi hii. Kwa leo nadhani tuishie hapa ili tusishane, tukutane tena inshallah katika darasa inayokuja, Allah akitupa tawfiki. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.